Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, insha Allah biidhnillah tabaraka wa taala, leo tena tutaendelea katika sehemu ya pili ya kutambulisha na kutambua uzazi wa mpango kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, ili kadhalika kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, iwapo watu watafata njia hizi, basi wataweza kutumia uzazi wa mpango biidhnillah tabaraka wa taala, tena uliokuwa bora kabisa na usiokuwa na madhara katika afya na maisha ya binadamu. Lengo la msingi ni kuwafanya binadamu bihurmatillah tabaraka wa taala waweze kupata nataiji zilizokuwa bora, na tija zilizokuwa nyingi, na tija zilizokuwa nzuri biidhnillah tabaraka wa taala, ambazo bila shaka zinakwenda kuleta makubwa na mema na neema iliyokuwa kubwa kabisa biidhnillah tabaraka wa taala, ili kheri iweze kupatikana. Ikhwani, ndugu zangu, katika darsa letu liliyopita tumeona namna bora kabisa ya kufuatilia zile tarehe, kwa maana mzunguko mzima wa kina mama, hasa kufuatia katika yale masiku 8 ya neema na masiku 20 ambayo tunaita ayyamul uqmi, kwa maana ni masiku ambayo yaliyotasa. Lakini tukaona muda uliokuwa bora katika muda ambao mtoto na mtoto inatakiwa wapishane kwa mujibu wa Qur'ani na maelekezo yaliyofasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Muda uliokuwa bora zaidi ni haulaini kamilaini, ni miaka 2 kwa mujibu wa maelekezo sahihi ya Qur'ani, lakini kadhalika kwa mujibu wa maelekezo fasaha kabisa yaliyoelezwa ndani ya sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, njia ya pili ya uzazi wa mpango na ambayo haina madhara, haina mashaka, haina matatizo ya aina kadha wa kadha, ni huyu mwanadamu, hasa mwanamama ambaye anataka kupangilia mfumo mzima wa uzazi ili mambo yaende katika hali iliyokuwa bora, ni kutumia kitu kinachoitwa halilinjul aswad, halilinji nyeusi biidhnillah tabaraka wa taala. Na hili limethibiti kwa mmoja miongoni mwa ulama wanavyoni wakubwa kabisa ambaye si mwingine isipokuwa ni bwana mkubwa Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, al-Imam Suyuti rahimahullah. Yeye amelieleza hili kwa ufasaha na akasema, mimma iqtadathu tajriba, ni katika mambo ambayo yamekwenda sambamba na majaribio na watu wakapata natija na faida iliyokuwa bora kabisa biidhnillah tabaraka wa taala, kwa kupangilia uzazi uliokuwa bora ambayo biidhnillah tabaraka wa taala unakwenda sambamba na maelezo fasaha ya Allah tabaraka wa taala na unaokwenda fasaha na maelezo sahihi kabisa ya kiongozi wetu wa umma ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Hivyo ndugu zangu, hii halilinji nyeusi ni nini? Ukimsoma al-Imamu Suyuti, yeye ameeleza kwa ufasaha. Kuna mtu mmoja ambaye ni Maliku Kisra, mfalme Kisra huyu, yeye siku moja walikusanyika kwake jamaatun min alhukama, kwa maana kikundi cha watu wanne ambao ni wataalamu bingwa kabisa katika masala ya afya na wanaelewa vema miili ya binadamu vipi wawe katika hali iliyokuwa bora, ili twende tukaone Namna ya utaratibu uliokuwa bora wa uzazi wa mpango, ili nawe ndugu yangu, iwapo utatumia njia hizi, basi utapata neema, fadhila na kheri kubwa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Hawa mabwana alipokusanyika kwa mfalme Kisra, mfalme Kisra akasema, liyasfu li minkum, anisifie mimi miongoni mwenu, dawaa alladhi la daa maa, namna ya dawa au matibabu ambayo hayana madhara, hayana side effect ndani yake. Sikiliza maneno haya, namna ambavyo alivyosema bwana mkubwa ambaye si mwingine ni miongoni mwa wanavyuoni wakubwa akiwemo Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, mmoja katika hali ya namna hiyo akasema, alistimalu lhalilinju laswadu, matumizi ya halilinji nyeusi biidhnillah tabaraka wa taala ni katika kitu ambacho yatarattab, kina uwezo mzuri mno wa kufanya utaratibu na mpangilio uliokuwa bora kabisa usio na madhara katika sala zima la uzazi wa mpango bihurmati llahi tabaraka wa taala. Na hii halilinji dhakarahu nabiyu sallallahu alayhi wasallama, aliitaja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, liannahu dawaun la daa lahu, na akasema ni matibabu ambayo hayana madhara ndani yake, hayana side effect ndani yake, yana faida kubwa katika afya na maisha ya binadamu. Hivyo halilinji mwanamama anapoitumia moja tu, basi ina uwezo wa kuzuia uzazi kwa huyu mwanamama kwa muda wa mwaka mmoja bila kuleta madhara au side effect ambayo inaweza kupatikana katika baadhi ya vidonge, ambayo inaweza kupatikana katika baadhi ya sindano, ambayo inaweza kupatikana katika baadhi ya vile vijiti na mfano wa hayo. Kuna effect mbaya kabisa ambayo ndani yake inaweza kuwasibu binadamu, lakini halilinji ni moja katika kitu ambacho hakina madhara kwa mujibu wa kauli ya mtume wetu Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya, yoyote yule ambaye atakayekuwa na fursa ya kutaka kupanga uzazi, mathalan amepata mtoto, mtoto bado mdogo, labda ana miezi 6, miezi 7, sasa anahofia labda akikutana na mkewe huenda ikawa ni sababu ya kupatikana kwa ujauzito. Sasa anahofia kuleta athari kwa mtoto ambaye kwa sasa yupo, ambaye bado ni mdogo, huyu anashauriwa atumie halilinji, ili kadhalika itakuwa na uwezo wa kusogeza muda mpaka twende katika muda ambao tunaotaka, na ni muda halisi uliotajwa na Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an ya kwamba ni miaka 2 biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, iwapo taratibu hizi zitatumika, neema, fadhila na kheri nyingi itapatikana bihurmatillah tabaraka wa taala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.